Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, viko vitu ambavyo Waislamu tunavyo ni vitu bora sana. Laiti kama tutafahamu namna ya kutumia vitu hivyo, basi nafasi yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa kubwa sana. Katika moja ya vitu hivyo ni swala tano hizi tunazoziswali. Ikiwa Muislamu utaziswali swala tano kwa namna inavyoswaliwa, ikiwa Muislamu utaiswali swala ya Ijumaa kwa namna inavyoswaliwa, ikiwa Muislamu utaufunga mwezi wa Ramadhani kwa namna unavyofungwa, hii itakupelekea kuwa ni sababu ya kufutiwa kila aina ya madhambi yako. Swala tano kwa maana uziswali kwa wakati, swala tano kwa maana uziswali kwa khushui, swala tano kwa maana zikukataze kuyaendea mambo mabaya. Lakini Ijumaa mpaka Ijumaa uwe utakuwa ni mwenye kuwahi msikitini, uwe ni mwenye kufuata taratibu ambazo zipo katika swala ya Ijumaa. Lakini Ramadhani iwe itakubadilisha kukupeleka katika takwa. Yani sio kwamba wewe wafunga leo Ramadhani, wewe ni mtu mwema, ikimalizika Ramadhani warudi pale pale. Hapana. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, as-salawatu khamsu, swala tano, waljum'atu ila jum'a, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffaratu ma bainahunna, ni kafara kati ya swala mpaka swala, kati ya Ijumaa mpaka Ijumaa, kati ya Ramadhani mpaka Ramadhani. Hii ni kafara ya dhambi zako, zile dhambi zako ndogo ndogo zote kwa kuyafanya matendo haya. Ukiswali swala ya asubuhi mpaka ya adhuhuri ni kifutio cha dhambi zako zote ndogo ndogo. Adhuhuri mpaka alasiri, alasiri mpaka magharibi. Ukiswali Ijumaa mpaka Ijumaa, ukifunga Ramadhani mpaka Ramadhani, hapa katikati zile dhambi zako ndogo ndogo zote unasamehewa, lakini kwa sharti idha jitanaba alkabairu, ikiwa utakuwa umeweza kujiepusha na yale madhambi makubwa. Ndugu zangu katika imani, hii ni nafasi tulionayo ummati Muhammad kwa kuswali swala tano, kwa kuswali swala ya Ijumaa, kwa kufunga mwezi wa Ramadhani na ukajiepusha na madhambi makubwa makubwa, basi yale madogo madogo yote, hivi vitu vinakuwa ni kafara ya dhambi zako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na madhambi makubwa na ajalie swala zetu na Ijumaa zetu na Ramadhani zetu ziwe ni kafara kwa madhambi yetu madogo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.